Habari za asubuhi watu wa nguvu, na karibisha sana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Machi 31, 2017, tukizipata habari mbalimbali kubwa zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wake mbele kuna habari kubwa inayosema siku 79 za mbunge Lijualikali jela, mahakama kuu yatengua hukumu yake baada ya kubaini hati ya mashtaka dhidi yake ilikuwa na upungufu. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania inasema mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali wa Chadema aliyehukumiwa na mahakama ya wilaya Kilombero kwenda jela miezi 6 bila faini ameachiwa huru na mahakama kuu kanda Dar es Salaam baada ya kushinda rufaa yake, huku akiwa amekaa gerezani siku 79 ambazo ni takriban miezi mitatu. Lijualikali mwenye umri wa miaka 30 ambaye hukumu iliyopeleka jela ilitikisa nyanja za siasa na sekta ya sheria aliachiwa huru jana baada ya mahakama kubaini hati ya mashtaka iliyomtia hatiani awali ilikuwa na upungufu mkubwa. Mahakama hiyo ilimwachia huru jana baada ya kukubaliana na hoja zilizowasilishwa mahakamani hapo na rufani aliyewakilishwa na wakili Tundu Lissu, Fredi Kiwelo na Enoch Edwini. Mwingine aliachiwa pamoja na Lijualikali baada ya hukumu yake kutenguliwa ni Stefano Mgata mwenye umri wa miaka 35 aliyepewa adhabu ya kifungo cha nje cha miezi 6. Lijualikali na mwenzake huyu awali walitiwa hatiani kwa kosa la kufanya vurugu na kusababisha taharuki wakati wa mkutano wa uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri ya mji mdogo wa Ifakara. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema Dr. Slaa asema mvumilieni JPM sasa afikiria kurejea nyumbani. Na habari hii kwa undani zaidi inasema baada ya kuishi nchini Canada kwa zaidi ya miaka miwili sasa, aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amesema anakuna kichwa ili kupima mazingira yaliyomfanya aondoke nchini na familia yake kama hayapo ili aweze kurejea. Septemba 2015 wakati wa uchaguzi mkuu, Dr. Slaa alijiweka kando na siasa kwa kile alichokieleza kutofautiana na chama chake juu ya masharti ya kumpokea aliyekuwa mgombea urais wa Umoja Katiba Wananchi Ukawa Edward Lowassa. Wakati akitafakari uamuzi wa ama kurejea au kutorejea, Dr. Slaa aliwataka Tanzania kumvumilia Rais Dr. John Magufuli. Hata hivyo, Dr. Slaa ambaye amekuwa mbunge wa Karatu kwa vipindi vitatu mfululizo hakuweza kuainisha mazingira yaliyomfanya aondoke nchini na kwenda kuishi ughaibuni. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi pia katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania zinasema jaji mkuu ampa majukumu Lissu. Habari unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna ripoti maalum unaosema sekta ya hoteli inapata hasara kwa asilimia 40. Vile vile kuna habari inasema BOT kusitisha kuchapa noti ya shilingi 500. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari kubwa inasema uhakiki viongozi wenye vyeti, Ikulu yamtwisha mzigo waziri. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema wakati uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma unakamilika leo, Ikulu imemtwisha mzigo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene kuwa ndiye mhusika mkuu wa swala hilo. Kwa mujibu wa tangazo lililotolewa Machi 20 mwaka huu na katibu mkuu wa ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora Dr. Laurean Ndumbaro, uhakiki wa vyeti vya elimu na taaluma pamoja na namba za mitihani kwa watumishi wa umma ulioanza Machi 12 mwaka jana utakamilika rasmi leo. Katika tangazo hilo, Dr. Ndumbaro anaeleza kuwa uhakiki huu haujalenga kumkomoa mtumishi wa umma bali kuhakikisha kunakuwa na watumishi wenye sifa stahiki na kitaaluma na kitaalamu ili kutoa huduma zilizo bora na kwa weledi kwa wananchi. Alipoulizwa na gazeti la Nipashe kama uhakiki huo na wahusu pia wateule wa rais, Temba alisema ni kwa watumishi wote wa umma, lakini akadai kuwa vyeti vya wateule wa rais vinahakikiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Nipashe ilipomtafuta Simbachawene kuzungumzia swala hilo, alidai masuala ya uhakiki wa vyeti kwa watumishi wote wakiwemo walioteuliwa unafanywa na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema Lissu amchomoa jela mbunge wa Chadema.
Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Vile vile katika ukurasa wa 4 kuna habari inayosema alivyokwepa kwenda jela kwa kutoa cheti feki. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema muuguzi Irene Machage jana alikwepa kifungo cha miaka 3 jela kwa kulipa faini ya shilingi 600,000 baada ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mara kumtia hatiani kwa kosa la kugushi cheti cha elimu ya sekondari na kukitumia kuomba ajira. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana kwa vyombo vya habari na ofisa uhusiano wa habari wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU makao makuu Musa Misalaba, hukumu hiyo ilitolewa na hakimu mkazi mfawidhi Kalimu Mushi baada ya kusikiliza mashahidi wanne upande wa mashtaka na mshtakiwa. Taarifa hiyo inaeleza kuwa hakimu Mushi aliamuru mshtakiwa afungwe jela miaka 3 au kulipa faini ya shilingi 600,000 baada ya kumuona ana hatia. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Profesa ataka bajeti isianzishe kodi mpya. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia TBL nayo yapunguza watumishi ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Waziri Mkuu Ethiopia kuteta na Magufuli. Vile vile kuna habari ya michezo inayosema Yanga kwenye mtihani mzito. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema Tundu Lissu achambua siasa nchini, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 inasema mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu amesema anashukuru mazingira ya sasa yameuamsha umma kujua haki zao. Lissu pia amesema mazingira magumu kisiasa yaliyowekwa na utawala yamewafanya wapinzani kupata fursa ya kujiimarisha. Na mbunge huyo wa Singida Mashariki alikuwa akizungumza na waandishi wa gazeti la Mwananchi alipofanya ziara juzi katika ofisi ya Mwananchi Communication Limited MCL inayozalisha magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Na kama tuko njia panda, kwa sababu mahali tulipofika ni ama tusimame kama taifa au mwananchi mmoja mmoja tupinge hali hii, alisema Lissu. Alidai kuwa nchi imekuwa ikiendeshwa kibabe na kutofuata demokrasia, hali aliyosema inawafanya wananchi wasipate haki zao, uhuru wao wa kuzungumza, uhuru wa habari na haki za msingi. Si makundi ya kijamii, vyama vya siasa, vya wafanyakazi, vya kijamii, wasanii na hata nyinyi media, tusimame kutengeneza harakati za kupambana na giza nene, alisema Lissu. Alisema nchi haiwezi kusonga mbele kama hakuna vyombo huru vya habari, kama wanasheria watajificha na hata na kama makundi mengine ya kitaaluma yatakaa kimya. Lissu alisema kwa sasa vyama vya siasa vimezuiwa kufanya mikutano ya hadhara, lakini hilo halitawafanya wakate tamaa wala kukubaliana na hilo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi mpaka katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema Dr. Kafumu atahadharisha kuzuia mchanga kwenda nje, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi, ambapo kwa undani zaidi inasema mbunge wa Igunga Dr. Dalali Kafumu amesema uamuzi wa kupiga marufuku usafirishaji mchanga nje umekuwa wa haraka na unaweza kuipotezea nchi mapato. Pia ameitaka serikali kuacha kutegemea dhana kuwa kampuni za nje zinazochimba madini ya dhahabu zinaibia nchi kutokana na kusafirisha mchanga nje. Dr. Kafumu amesema kuna dhana potofu inayoendelea kuenea kuwa kampuni hizo zinasafirisha mchanga wote zinaochimba badala ya kuchenjua kwanza na kutenganisha na dhahabu kwenye migodi yao hapa nchini. Mtaalamu huyo wa miamba na madini amesema Tanzania inaweza kujenga kinu chake cha kuyeyusha mchanga huo, lakini baada ya kufanya maandalizi ya kutosha tofauti na hatua za sasa za kupiga marufuku kusafirisha nje mchanga huo kabla ya kupata uwezo wa kuchakata. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema udhaifu hati ya mashtaka wa mtoa gerezani mbunge, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 6. Lakini pia katika ukurasa wa 9 kuna habari inasema utata waibuka wizi wa magari ya mafuta Arusha, vilio vya tawala maziko ya sista mapadre watatu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 9. Vile vile kuna habari inasema maswali 100 yatumika kuhoji utendaji wa polisi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Bado kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinazosema JKCI yapandikiza mishipa ya miguu kwenye moyo, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6, ambapo katika ukurasa wa 12 kuna habari inasema walimu wa sekondari sasa kupelekwa msingi, muuguzi ahukumiwa kifungo cha miaka 3 kwa kugushi cheti. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi.
Gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema tunao uwezo wa kuchambua mchanga wa dhahabu, na habari hii kwa undani zaidi nasema mtendaji mkuu wa wakala wa jiolojia Tanzania GST Profesa Abdul Karim Mruma amesema kazi ya kuchunguza na kubaini kiwango cha madini kilichomo kwenye mchanga wa dhahabu itakuwa ni rahisi kutokana na maabara yake kuwa na vifaa vya kisasa. Akizungumza na gazeti la Habari Leo jana, Profesa Mruma alisema kwamba maabara ya GST ni miongoni mwa maabara bora kabisa barani Afrika. Ukiacha Afrika Kusini na nchi za Kiarabu, sisi tunaongoza katika nchi za kusini mwa Afrika kuwa na maabara ya jiolojia ya kisasa zaidi, alisema Profesa Mruma, ambaye taasisi yake ambayo iko chini ya Wizara ya Nishati na Madini, makao makuu yake ni Dodoma. Alifafanua kuwa nchi zingine kama Malawi, Kenya na zinginezo huwa zinaleta sampuli zake kwenye maabara hiyo, ambayo jambo ambalo linaifanya iwe miongoni mwa maabara bora. Alifafanua kuwa nchi zingine kama Malawi, Kenya na zinginezo huwa zinaleta sampuli zake kwenye maabara hiyo, jambo ambalo linaifanya iwe miongoni mwa maabara bora. Aidha alisema kazi hiyo aliyopewa na rais ya kuwa mmoja wa wajumbe wanaounda kamati ya kuchunguza kilichomo kwenye mchanga huo itafanyika kwa uadilifu mkubwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema walimu 7460 sekondari kuhamia msingi, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Na pia Majaliwa ataka mkataba uvunjwe, amwagiza waziri wa maji au uvunje ifikapo Mei 31. Ni mkandarasi aliyenyang'anywa hati ya kusafiria na JPM. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima sauti tunalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema alimtishia Nape bastola hakamatiki, waziri Mwigulu, jeshi la polisi kila mmoja asema lake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia mbunge Chadema huru ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Muuguzi jela kwa ubashite atiwa hatiani kwa kugushi vyeti vya sekondari. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine zinasema uongozi TLS watinga kwa kaimu jaji mkuu, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini vile vile kuna habari unasema TEF yasisitiza zuio habari za rasida. Na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Simba yapewa siku 3 kukomboa nyasi bandia. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari ya michezo ambazo habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Na tukimalizia na magazeti ya michezo, tuna gazeti la Champion, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Champion katika ukurasa wake ambao kuna habari inasema Msuva asema Samatta kanipadili. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Vile vile kuna habari inasema Yanga ivuruga Simba kanda ya Ziwa, Kaburu wa Hawa afunguka sababu. Ni habari hiyo nyingine pia. TRA ya komaa Simba Sport Club ya komboa nyasi bandia. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Habari nyingine sema ajibu ni jeuri bana atoa kauli tata. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Na tukiziangalia habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion zinasema mastaa watano Man U nje wiki hii. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Lakini pia Mourinho akasirika, Sanchez afunguka mkataba wa Arsenal, Ferdinand asema sasa naelewa kwa nini watu wanajiua. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion. Tukimalizia na habari nyingine nasema du Beckham apata majanga usoni. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika kaba kuivaa Azam, Yanga ya mweka kitimoto Dida. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari inasema Lwandamina atangaza kikosi kipya 2017 2018. Ni habari hiyo pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine nasema Simba yarejesha uchawi wa mvua. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari Anasema Ozil fiti kuivaa Man City, kocha Mourinho asema hata Ibrahimovic akisepa poa tu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema Mola, hali ya mtoto Bradley si nzuri, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Lakini pia kuna habari inasema Van Gaal kukabidhiwa mikoba ya Uholanzi, na pia kuna habari inasema Konta na Dali wa ng'ara Miami, Bilisi asema sina hofu na kibarua changu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Bingwa. Tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti limeandika Mavugo achafua hewa Yanga, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini vile vile Yanga yameendea nyasi za Simba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 14, na ngoma ndani yondani nje, ni habari hizo zote za kitaifa. Habari za kimataifa zinasema Sanchez, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Vile vile utata Arsenal, Scholes asema Pogba kwani nyie mnamuonaje? Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema acha Mourinho adai hana ubavu kwa Neymar, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia mwisho katika uchambuzi wa magazeti. Kwa habari nyingine zaidi za uchambuzi wa magazeti unaweza kuungana na mimi kwa siku ya kesho, lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, ili habari kila ambayo itakayotufikia uwe wa kwanza kuipata, na usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.